Safi dada, vipi hali?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Maana hii shughuli ya wananchi, nimekuona umetia uzi wa mnyama.
Ndio kabisa, ni kweli nimekuja kuangalia watani wenzangu. Niwaangalie kwamba wana jambo lao na wenyewe.
Wewe umelipia kiingilio na tiketi unayo.
Ndio. Ndio.
Nini hasa kimekuvutia leo hii kuja kuwatazama Young Africans?
Lazima nivutiwe na wananchi na wenyewe walikuja kunisupport.
Wao kuja kukusupport?
Na wenyewe walikuja, niliona baadhi ya wanayanga wakaja pale kuangalia, na mimi leo nimekuja sasa, naona kama huku peke yangu nimevaa jezi peke yangu ya Simba. Ndio, ndio.
Sawa, kwa namna ambavyo umeshuhudia nje ya uwanja kile walichokifanya wananchi mpaka sasa hivi wapo wengi, unaamini full house inakwenda kuwafunika?
I say, naona kwa siku ya leo kweli mwananchi ameamua jambo lake. Wamejaa kweli kweli watu. Ndio, ndio.
Sawa, ukiwa unasubiri kwenda kutazama ndani, kitu gani unakisubiri kwa hamu kwa upande wa Young Africans leo hii?
Mimi ninachoenda kusubiri pale ni matokeo tu basi.
Ya mchezo wa kirafiki?
Ndio.
Kwa ni Yanga kwenye kushinda una hofu nao?
Anafurahia tu kwamba naye ashinde kama mimi ambavyo nimeshinda. Ndio.
Lakini wananchi mnajua kwamba hawana jambo dogo.
Hebu tuyaache kwanza hayo bwana.
Tuyaache. Kwa nini? Na kikosi kinakutisha?
Hapana, hapana. Hakinitishi.
Sajili.
Hakinitishi.
Kwa nini?
Kwa sababu na mimi nimejipanga. Umeona? Kama nami nataka leo niangalie kama amejipanga vizuri na yeye.
Kwa ajili ya tarehe 16.
Ndio.
Kwamba mwananchi leo hii atakavyocheza ndio hivyo hivyo mtaondoka na hiyo mentality ya mchezo wa leo kwenda kwenye mchezo wa tarehe 16.
Tutaangalia. Tutaangalia.
Wape neno moja wananchi kuelekea mchezo wa tarehe 16.
Mimi naomba tu wajiandae tarehe 16 lazima tuwafunge.
Shukrani sana.
Asante, asante.